Ngoja kidogo. Huyu ni ushuhuda unayo. Mnamkumbuka? Alikuja akiwa amekunywa sumu, amelishwa sumu, maini yote yameharibika, figo zote zimeharibika, mwili umefura kwa sababu sumu ilikuwa imemmaliza. I think niliombea maji, nikakunyosha, nikakwambia kunywa haya maji, figo zisafishwe sumu na maini, ukienda haja ndogo hiyo sumu yote itakuwa imeisha. Leo anaishi, sumu iliisha the same day. Na alikuwa, hebu nipatie hiyo testimony.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaamini Mungu anaweza? Mnaamini mpaka Mungu atake ndio ufe? Kwa wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. Niko kwa ajili ya kuwa mimi ni ushuhuda ulio hai, ni ushuhuda unaotembea. Bwana asifiwe. 2017, 2018 hapo ilikuwa ni kivumbi. Nasema 2017 hapo mwisho mwisho niliingia kwa mlango wa kanisa upande ule kwa mtumishi nikiwa nimeisha, nimekuwa jivu. Bwana asifiwe. Macho yako yelo, niko jivu, tumbo imefura, mwili wote umefura. Nikiwa madhabahuni mtumishi akiniombea nimeanguka chini, ananiuliza ni nini? Sumu. Nilitendwa, nilipewa sumu. Na nilipewa sumu si eti na watu hivi hivi, nilipewa sumu na watu tukiwa katika huduma ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini yote nashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tumeenda Rwanda kama missionary, na huko nikawa nimepangiwa na nikatendwa kwa Mungu. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu alinitetea na akanipigania. Mimi nimekuja kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo ametenda katika maisha yangu. Niseme watesi wangu hawakuniachilia hapo, walizidi kunifuatilia na kuendelea kunitesa kila wakati. Nikikimbia mahali, nikienda nikijificha, wakijua niko wapi wananifuatilia. Nakimbia naenda kwingine wananifuatilia kwa miaka 10. Na nashukuru Mungu, niseme kufikia saa hizi nimesimama na ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Nilikuwa na msichana wangu alikuwa ndio kako secondary. Mungu alikasaidia katika hali hizo za kukimbia, kukimbia watesi, kung'ang'ana nao, kunitumia watu waniue, kufanya hivi vituko vya kila aina, kunilisha. Hata last year mwezi wa sita, mwezi wa saba, yes, walinilisha sumu tena kupitia mfanyikazi wa nyumba. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu Mungu ameenda akimaliza hiyo kesi. Bwana asifiwe. Waliokuwa wakinitenda wamegundulika. Na Mungu anafuatilia hiyo kesi na ninaamini ya kwamba ataikamilisha. Msichana wangu Mungu amemsaidia akasoma mambo ya nutritionist na saizi sasa hata hayuko Kenya, yuko Finland. Ameenda huko kupursue nursing na hata anafanya kazi huko akiwa anaendelea kusoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi namtukuza Mungu na ninamshukuru kwa yale ametenda katika maisha yangu kupitia kwa mtumishi wake, kupitia kwa mama, na waheshimu sana na nawapenda sana. Na kila wakati nikiomba ninawaombea, lakini sasa niseme mwaka huu ndio ninasikia kama nimetulia. Na ndio maana sasa nimesettle kidogo hapa nini kupita mkoroshoni kwa nyuma tu hapo hivyo, na naona sasa nitaendelea kuendelea kuja kuabudu pamoja na
Glory to God. Nani anamkumbuka yule binti alikuwa kwa praise team? Msichana wake alikuwa kwa praise team, si mnamkumbuka? Kaka msichana mdogo hivi. Lakini mbingu zimemfungukia, yuko wapi? Finland. Finland si chumani wewe. Acha mchezo. Hauendi na tukutuku Finland, unaenda na cha juu. Siwaambie jirani yako maisha yako yatabadilika. Kama alipatiana mama huyu uhai, akija mwili mzima makumbuka, I wish nitatafuta hizo picha. Alikuwa kwa mwili mzima ni vumbi. Yaani ukimfanya hivi anatoa jivu. Kwa sababu sumu ilikuwa imekula mpaka ngozi. Angalia sasa sura yake si ile ile kwako. Mungu amemponya. Ni nini kisichowezekana kwa Mungu? Na ndio maana kumbe anasema kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu, Yesu. Kwa tosha hiyo. God bless you mama. Enda na utukufu wa Bwana. Wow. Wa mwisho huyo. Sawa?